Kwa kipindi fulani hivi tumeivuruga mihimili hii. Nadhani mwaka 2016 ama 2017, baadhi yetu tulitoa ushauri kwamba tunaona kama mnaanza kuingilia mihimili hii. Tulipoona kwamba jaji mkuu na spika wanahudhuria vikao vya rais, akasema hii sio kwamba huwa hawakutani, akasema kwa hawa viongozi wa mihimili wanakutana kwa njia maalum. Jaji mkuu atakutana na rais atakapomwapisha, rais atakutana na jaji mkuu atakapomwapisha ama kuapisha majaji, spika atakutana na rais anapokwenda kuhutubia bunge. Lakini katika kazi zao za kawaida hawachanganyiki. Executive itafanya mambo yake, legislature itafanya mambo yake, na judiciary itafanya kazi yake. Ukiwaleta pamoja, watu wataanza kuwa na wasiwasi. Hisia tu inawezekana isiwe labda compromise ikaleta wasiwasi. Tuliposema wakati ule, kaambia wazee nao wanawasha washa nini, lakini bado kana, kwa sababu si vizuri ikaonekana kwenye shughuli za executive mkuu wa legislature yuko pale, mkuu wa judiciary yuko pale na anazungumza hivi. Kama huo uamuzi wa executive, labda wawakilishi wa bunge watakuwa na wazo tofauti, lakini spika amekuwa pale, inakuwa na matatizo yake. Na kama tunataka kuimarisha good governance, lazima haya tuyasisitize, kwa sababu vyombo hivi ndio vina checks and balances. Isije ikaonekana kwamba chombo kimoja kimemeza vyama vingine, vyombo vile taasisi nyingine. Kwa hiyo ni vizuri mnapofanya tathmini tunavyokwenda hivi, hata taasisi hizi za kidemokrasi muone zinavyokwenda. Tusifanye kwamba tunaona hivi. Na haya nayoyazungumza nimeyasema mara nyingi, lakini in private.